Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara, ya man ataita ila al-hayati al-mubashshira, wa bu'ithta fina bil-Qur'ani hadiyan, wa tala'ta fina badran nayyira. Hamdaka ladayka ya Rasul Allah. Actually, we have a topic today that is very broad. The topic is say, there has been a great debate about Haji Manara on organizing a Quranic contest for famous people. Kumekuwa na debate, kwa maana majadiliano makubwa yanayomhusu ndugu yangu, kaka yangu Haji Manara juu ya kuandaa shindano au mashindano ya Qur'ani kwa watu maarufu. Limewaibua watu wengi, kila mtu amekuwa akisema la kwake. Zimekuwa ni sehemu mbili, kuna watu wana oppose na kuna watu wana support. Kwanza ifahamike, Haji ni Muislamu, ana haki ya kusoma Qur'ani, ana haki ya kuingia msikiti wowote kwenda kusali, ana haki ya kuandaa chochote kinachohusiana na Uislamu, midhali afate sheria na kanuni za Uislamu. Kuandaa mashindano ya Qur'ani kwa ajili ya watu maarufu lilikuwa ni jambo bora sana, kwa sababu kinachoenda kusomwa sio kitabu changu wala kitabu chako, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lilikuwa ni swala muhimu, swala bora sana, kwa sababu huko nje linawa encourage watu. Kwa hiyo tukimlaumu kwamba kwa nini ameandaa, kwa nini ameandaa, tutakuwa tunakosea, japokuwa yeye mwenyewe tutamfanyia tathmini ya kina ili apate kukaa na kujitazama anatakiwa kuwa katika muonekano gani wakati anakwenda kuandaa matukio makubwa kama haya, kwa sababu mnajua Qur'an tibyanan likulli shay'in. Qur'ani sio kusomwa tu, Qur'ani imekwenda mpaka katika anga za matibabu. Tunaambiwa ndani ya Qur'ani, wanunazil minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmu'minin, imeshushwa ndani yake inaponya na ni rehema kwa waumini. Waumini ndio hao wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitendo tu cha kule kukusanya zawadi, kuwaita watu kwa ajili ya shindano lile la Qur'ani, ili watu waje wasome wanufaike na maneno ya Allah, halikuwa kosa, na hatuwezi kuwa na dalili ya kumkosoa wazi wazi, kwa sababu kama Muislamu ana haki. Lakini hata mimi naweza kuwa nina mashaka sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni maisha aliyojichagulia, lifestyle yake ambayo amejichagulia.
Unajua ndugu yangu huyu, wakati mmoja anaitaka dunia na wakati huo anaitaka dunia pia anaitaka akhera. Sio mbaya, kwa sababu hata dua tunasoma Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Lakini angalia katika dua tunachokiomba, tunaomba dunia mambo mazuri na tunaomba akhera mambo mazuri. Sasa yeye wakati anaitaka dunia, dunia anaitaka katika mambo mabaya, alafu wakati huo huo anaitaka dunia katika mambo mabaya, ndo wakati huo huo anaitaka akhera katika mambo mazuri. Watu hawawezi kumwamini kwa sababu wakati anatoka kuitaka dunia katika mambo mabaya, anazunguka mlango wa nyuma kuitaka akhera kwa mambo mazuri, hali ya kuwa ni jana tu alikuwa yuko na wasanii waliozungukwa na chupa za pombe kwenye meza. Ni jana tu alikuwa amekaa na wanawake akiwemo mke wake akiwa uchi wa nyama. Kesho huyu anatoka hadharani anasema naenda kuandaa mashindano ya Qur'ani. Watu wanajiuliza ni haji gani huyo ambaye jana mke wake alikuwa uchi? Ni haji gani huyo jana alikuwa klabu anacheza? Ni haji gani huyo jana alikuwa anafanya mambo mabaya ambayo kwa kuyatazama Waislamu wanamuondoa katika ile sifa ya kuwa shekhe au kuwa ustadhi kwa sababu ya lifestyle yake. Hicho ndio kinawafanya watu wagune, kwa sababu katika Uislamu tuna mambo mengi sana, lakini miongoni mwa mambo mengi ambayo Waislamu tunayo ni pamoja na mwenendo wa maisha yako. Kwa sababu sisi tumeambiwa na Mtume Muhammad katika hadithi sahihi kabisa. Naomba itakapokufikia hii klipu usilalamiki kwanza, maana ndugu yangu pia una tatizo, ukishauriwa au ukiambiwa ukweli unahisi unatukanwa, kwa sababu na tukuombee dua, kwa sababu wewe ni moja katika watu ambao wamesoma Qur'ani kwa kiasi chake, na kama tulivyosema mwanzo, hatukuwa na nia ya kukosoa kile ulichokifanya. Kama Muislamu una haki, lakini nenda kabadilishe sasa staili yako ya maisha kama kweli unataka uingie katika shughuli za dini. Sio wakati huo unaitaka dunia, tena unaitaka kwa ubaya, na wakati huo unaitaka akhera. Na kibaya zaidi, ukishauriwa maneno kama haya unaanza kusema unajua mimi ni maarufu, ndio maana watu wananionea wivu. Hivi wewe ni maarufu kama Mtume Muhammad? Hivi wewe ni maarufu kama Sayyidina Abu Bakar? Hivi wewe ni maarufu kama Sayyidina Umar? Kuwa unatamba kwa sababu unasema mimi ni brandi, mimi ni maarufu, kwa ushauri wanaokupelekea watu hakutakusaidia. Sisi tunachofanya hapa sio kukutukana, tunakushauri kwa sababu tunajua hakuna alokamilika. Hata mimi ninayezungumza nina mapungufu yangu, lakini tumeambiwa na Mtume tustiri aibu zetu, sio kuzitoa nje. Sasa kwa sababu wewe unatoa aibu zako nje, yale mambo unayoyafanya katika jamii ya starehe zilizopindukia, ambazo starehe hizi zinakinzana na starehe ambazo Mungu ametuambia tufanye katika Uislamu, ndio maana watu wanashaka na kuandaa kwako kwa mashindano. Mtume Muhammad anasema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, mimi mtume nimekuja duniani, miongoni mwa sababu zimenifanya mimi nije duniani ni kuja kuwafundisha watu tabia nzuri. Miongoni mwa tabia nzuri ni kufanana na kile unachokifanya. Nitakupa mfano, angalia mashindano anayoandaa Sheikh Nurdin Kishki, Mwenyezi Mungu ampe kheri nyingi, amzidishie, amzidishie kesho kesho inshallah, mwaka kesho kama tutakuwa hai, Allah akijalia, vile viwanja viwili vyote vijae. Na hapa ndio maana unaona tukimuona mtu anamshambulia Kishki kwa kile anachokifanya, sisi tunakwenda kumshambulia yule ambaye anamshambulia Kishki, kwa sababu Kishki anafanana na kile anachokifanya.
Wewe Haji haufanani na hicho unachokifanya, ndio maana watu wana react. Tumekuwa tukikuona katika matukio mengi ya starehe, mengi tena ni starehe ambazo ukimwambia kwamba ustadhi na yeye yumo, lazima ushtuke, kwa sababu ustadhi ndiyo kioo cha jamii. Huwa tuna kauli tunasema, ya rijala dini ya milha albalad man yuslihu almilha idha almilhu alfasad. Samaki tunampaka chumvi ili asioze, ndio maana tunampaka chumvi samaki. Sasa kama chumvi ndio imeoza samaki, tutamfanya nini? Wewe unajua maana yake? Mwana wa chuoni, shekhe, ustadhi ni chumvi ya mji. Ndio maana akifanya starehe mtu kama Diamond, akifanya starehe mtu kama Ricardo Momo, maana Ricardo Momo ni katika majahil, japokuwa huwaga anajinasibisha kwamba ni shekhe, na wakati mwingine huwa anapenda kutoa fatwa ambazo haendani nazo. Sisi wenyewe ambao tuko chini tunajiita underdog, hatuwezi kutoa fatwa kwa sababu fatwa zina watu wao. Na ukimwambia mtu jahili sio tusi, umempa sifa yake kutokana na alivyo. Kuhusu Ricardo nitakuja kusema. Bahati nzuri wenyewe huwa mnasema kwamba okopeni mambo mawili, teknolojia na kitu gani kingine mmesema, ni maneno aliyatamka Ruge Mutahaba kwamba iogope sana teknolojia. Tunazo klipu zenu ambazo mara nyingi ukiwa pale Wasafi unajaribu kugusa vipengele vya dini, ninaamini kabisa kwamba taaluma hiyo hauna. Sawa na dada yangu mmoja anaitwa Wema Abraham Sepetu, yeye alienda mbali zaidi akasema, mi naona kamari kwa kuwa ni inampa mtu maslahi na mtu ananufaika, inampa pesa, naona sio haramu. Allahu akbar! Na haya mambo baadhi ya mashehe wanachekelea. Ukimwambia shekhe vipi, kasema sawa, unasema hao ni majahili, tuwaache tu. Tabu yetu mji wa Dar es Salaam una baadhi ya mashehe ni mizigo. Ule mji wa Dar es Salaam kuna baadhi ya mashehe, sio wote, tunawajua mashehe ambao Mungu amewajalia wako vizuri. Sisi ambao ni watu ambao hatujui kitu, maana mimi ni mmoja katika wajinga, mimi ni mmoja katika wajinga, sikusimama hapa kama mjuzi, la. Wema Abraham Sepetu anadhani ule umaarufu wake, anadhani kuwa na followers wengi pale Instagram, anadhani ndivyo Mungu anavyochukuliwa. Wewe unahalalisha alichokiharamisha Mungu tena ndani ya Qur'an. Maajabu, hakuna ambaye aliamka kukemea, hakuna aliamka kusema. Anasema mimi naona kwa kuwa kamari mtu anapata kipato, naona hakuna shida, ni halali. Klipu tunayo hapa. Sasa ndugu yangu Haji Manara, kwa nini watu wanakuwataki katika hili swala? Hawakuwataki kwamba umefanya jambo baya. Hakuna mtu anaweza akasema Qur'an ni baya. Wanataki muonekano wako, unaitaka dunia kwa ubaya, wakati wewe unaitaka akhera kwa mambo mazuri. Haiwezekani. Sasa chagua. Mimi nakushauri wewe, umepita madrasa tena mashallah vizuri kabisa, na hakuna mtu ana dauti kama hilo. Chagua, unaitaka dunia kwa uzuri na unataka akhera kwa uzuri. Lakini ulipotaka watu maarufu ndo waje wawe wasomaji. Hivi kwenye Uislamu tumekosa watu maarufu? Yaani hatuna mashehe ambao unaweza wakaitwa wakashindana, au hatuna watu vijana wa Kiislamu ambao wanafanya kazi za Kiislamu ni maarufu wakashindana, au hatuna viongozi kule serikalini na nani na nani ambao wanaweza kusoma Qur'an wakashindana? Bado ukafanya kosa lingine la tatizo lile lile, wale wale wenzio wanaoitaka dunia kwa ubaya na wakati huo huo wanaitaka akhera kwa uzuri. Kwa mfano sasa, angalia, umemaliza tukio la mashindano ya Qur'ani siku ya Idi, ukafanya mwaliko kuwaita wasanii. Hatuwasemi kwa ubaya, badala hata wasanii basi wakuvishe nguo, waje wamevaa vizuri, waje wamevaa kistara, waje bado ile sherehe yako ile Idi yako ulioalika Wamekuja watu wamevaa vichupi, wamekuja wamevaa vipensi, wanakuja nyumbani kwa mtu ambaye ndio wiki moja iliyopita au siku kadhaa ametoka kuandaa mashindano ya Qur'ani kwa watu maarufu. Wewe mwenyewe ndio unajitafuna. Unajua, unaweza ukalalamika, mimi naonewa, mimi natukanwa, kumbe tatizo linaanzia kwako. Na ukisema unawaambia watu badilikeni, basi anza kubadilika wewe. Katikati ya tukio la kuwalishi kuwapa watu mkono wa Idi na tukio la kuwaita watu maarufu kuwashindania kwenye Qur'ani, hapa katikati ni muda mchache sana umepita, tayari kwako umekaa, wanakuja wasanii na vitu. Na sio mara moja, ni mara nyingi shughuli unazoziandaa wewe zinazungukwa na mambo ya haramu. Ndani ya shughuli unazoandaa wewe wanakuja. Umewahi kuandaa shughuli pale Mlimani City, mke wako amekuja amevaa uchi, wewe mwenyewe ulikuwa uko vibaya. Wamekuja sijui wasanii wamevaa, kuna mtu amekuja amevaa mapaja yote yako wazi. Alafu leo wanakusikia watu umeandaa shughuli ya Kiislamu, alafu na wewe unashiriki kwenye shughuli. Ni bora hata ungekuwa unaandaa unakaa nyuma, unaipa tu ile shughuli, wewe unakaa nyuma. Sasa watu hawakushambulii kwa nini? Kwa sababu ya kuandaa ile shughuli. Hakuna mtu anaweza kataa Qurani siandaliwe. Nadhani hata kaka yangu Alhaji Dr. Sule kuna clip ametoa, lakini sasa huyu mimi naogopa kusema kwa sababu unajua hapa mjini kila mtu ana historia yake. Yaani ukitoka mkoani huko kuja Dar es Salaam, kuna watu wamekuja kwa mkokoteni, kuna watu wamekuja kwa baskeli. Mimi nilipotoka Kigoma, Dr. Sule alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampe kheri nyingi, ndio mtu ni miongoni mwa watu walionipokea. Wako wengi, lakini yeye alishiriki eneo kubwa sana. Ndio alikuwa mtu wa kwanza kusafiri naye kunifundisha namna ya kufanya dawa. Na nakumbuka mara ya kwanza nimesafiri naye kwenda mkoa wa Tunduru, sio ilikuwa wilaya ile Tunduru. Lakini pia kuna mengi ambayo nimeyapata kwake. Sasa siwezi kusema na mradi au maana nikisema hata Kiswahili nitakuwa kama na radi hotuba yake. Yeye ule ni mtazamo wake na huu mimi ni mtazamo wangu, kwamba hatupingi ambacho anachokifanya Haji Sunday Manara, mwenyewe anasema Bugatti. Tunachokipinga ni maisha anayojaribu kuishi, kwa sababu yeye katika maisha yake yamezungukwa na starehe ambazo ni za haramu. Ndio maana watu wakashuka, na huyu naye. Kwa nini watu hawakumwataki Kishki? Kwani mashindano ya Qurani ni ya Kishki tu? Mbona wanaofanya ni wengi? Mimi nadhani sasa ushauri wangu mashehe wetu wa Kiislamu, ili kuondoa mzizi wa fitna, kwa sababu nimeona ile sherehe ya kusoma Qur'ani wamekuja wasanii wengi, wasanii ambao mashallah wanasoma vizuri. Mfano mtu kama Zumo napendaga kumwangalia anasoma Qur'ani vizuri, na siwezi kumsema kwa ubaya sana katika maadili. Hapana, anajitahidi, japokuwa ndo hivyo riziki wakati mwingine watu hawachagui ya halali au ya haramu, wao wanakula. Sasa ndugu yangu yeye anaposema yeye ni mwamba, ni maarufu, huwa haangalii riziki anayoipata ni ya halali au ni ya haramu. Wakati mwingine utakuta anashangilia riziki ya haramu. Amekuwa akipigia kampeni betting, kamari wazi wazi, ukurasa wake mzima anaposti mambo ya kamari, alafu leo anaonekana na yeye anasoma Qur'ani, anawaita watu. Lazima watu washangae. Kwa ukitulaumu unatulaumu bure tu ndugu yangu. Sasa ushauri wangu kwa kumalizia, ukitaka ubadilike, ukitaka siku nyingine ukifanya jambo watu wakusifu kama ulivyozoea sifa, sio mbaya kusifiwa, basi anza kubadilika kwenye lifestyle yako. Kama unaitaka dini, basi tukuone ukienda katika zile harakati za dini. Mapungufu mengine yapo, hakuna alokamilika, lakini tukuone kwenye zile harakati za dini. Uondoke kwenye kamari, uondoke kwenye kumbi za starehe, usionekane kula katika zile sehemu ambazo Mwenyezi Mungu amezikataa. Ujisalimishe kwa Allah.
Si Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazalu alayhimul malaika an la takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kwamba innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale wanaosema Mola wetu sisi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Yani Muislamu ambaye anajitambua akishasema Mola wangu mimi ni Allah, utamwona anaanza na misimamo. Misimamo yake yeye itakuwa inakwenda katika mambo ya ibada. Na ndio maana Al-Imamu Mujahid akasema humul ladhina aslamu wa lam yushriku billahi shay'a hatta lahiqu bihi. Anaowakusudia Allah ni wale waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Wamejisalimisha vipi? Pale ambapo Allah anawataka wawepo utawakuta, na pale ambapo Allah hawataki wasiwepo huwezi kuwakuta. Ndio maana utawaona wakina Sheikh Walid, wakina Sheikh Mziwanda, masheikh wetu hao, Mungu awape umri mrefu, huwezi kuwakuta mahala pachafu, kwa sababu wanajijua kwamba wao ni masheikh. Na hata wakiandaa mashindano ya Qur'ani watu hawawezi kushangaa kwa sababu wanafanana nayo. Sina mengi ya kusema, nitoe maneno ya mwisho kwamba sikukushambulia, naomba uchukue kama ushauri, kwa sababu hakuna ambaye hashauriwi. Mimi ninakushauri kama ndugu yako Muislamu, kwa sababu sina uwezo wa kukufikia. Nilijaribu kutafuta namba yako ya simu nikupigie, nikapewa, lakini haupokei. Nikaona njia nzuri ni mimi kusema hapa. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wa klipu hii, wale ambao mnanisikiliza, kama kuna pahala nitakuwa nimewakwaza kwa mapenzi mnayompenda huyu bwana, naomba mnisamehe. Na kama mimi nitakuwa nimetereza, ichukuliwe kama mwanadamu, lakini kama nitakuwa nimepatia, basi na nyinyi tumzidishieni ushauri, pia tumuombee dua yeye na tujiombee dua sisi wenyewe, kwa sababu hakuna mkamilifu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla.